Vitu vyangu jamani. Msaada. Dada. Dada.
92 kafumwa na yule na yule bibie wamemwona kule. Mtazame mama kama lisukule, mashoga wawili wanawateta wale. Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani. Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani. Mtaani kwetu kuna mtaa wa jirani, ukiwa mgeni we muulize Shabani, ila kwa makini unaweza pigwa kabari. Kuna playboy anaweza kakwa chachali. Vituko tu. 92 Vituko tu. Na yule mama Vituko tu. Mashoga wawili Vituko tu. Na playboy.
Be, mara moja nakuja. Mama.
Za saizi.
Sawa, tamam.
Na poa.
Poa.
Mguu huu wako mwanangu. Yaani hivi unavyoniona hapa nishavuruga, nimechanganyikiwa, hata sielewi, hata naona mpaka nywele naona zito.
Shida nini tena?
Wewe hujui na wewe mpaka unauliza majibu. Ah. Mimi hapa nimekuja, wewe naomba unisaidie tu japo ka 5,000, 10,000, 15, chochote ulichonacho mimi mradi nikakavyo tu sielewi.
Sawa, hela ipo utapata. Lakini mama, haya mambo haya tujitahidi kidogo tu tuna nani. Kwa sababu una mikopo mingi kila sehemu unachukua na nini. Hiyo tujitahidi mama, samahani lakini.
Yaani ndio vipi sikuelewi kwamba unanisimanga, unanisema au vipi? Kama ipo si useme ipo nakupa, hamna si useme ueleweke nijue mimi nafanyaje?
Ipo.
Ah, kalete basi. Sasa je, mambo si ndo haya? Hii ndo faida ya kuzaa. Alafu mzazi unamsikiliza anapokuja, sio naanza kunani na wewe.
Nani alikuwa anagonga?
Ah, mama alikuja, alikuwa na shida kidogo, nimeenda nimemaliza naye ameondoka.
Halo. Oh, nakuja sasa hivi. Hapo. Kwa bibi tunafanya simu ndio nitoke.
Unaenda wapi sasa?
Kuna sehemu naenda nimepigiwa simu.
Basi sawa, vaa.
Ah. Fanya bwana.
Yaani ujue ile hela niliotoa nikampa mama, ile ndio ilikuwa ya mwisho. Kwa hiyo wewe tutamalizana jioni.
Hivyo ukoje? Kila siku nikija ndio hivyo hivyo. Yaani si ukoje wewe? Ah. Si ukoje?
Baby. Ndio nguo umeshika mkononi? Ah. Ah. Yaani nitoe kabisa hela nikupe. Mimi mwenyewe ungaunga mwana.
Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani. Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani.
Habari yako?
Baridi tu hapo wenyewe vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa vipi wewe daktari? Acha kucheketua bi mkubwa hapo wenyewe na mambo mengi ya kufanya. Shida yako nini kwanza hapo wenyewe? Mwenyewe sielewi na selenge zangu na losi zangu kibao hapo wenyewe, unaelewa? Maisha ya kweli.
Sawa. Nadhani wewe mwenyewe ni mtu mzima ushaelewa. Kuna haja ya kuongea sana. Chana watoto 2000. Na unanionaje?
He? Ah, si mauzauza la. Wewe si kama bi mkubwa wangu wewe.
Bi mkubwa kitu gani? Mimi nimemzaa Nyerere babu.
Hapo wenyewe mimi natembea, wewe vipi wewe? He? Bi mkubwa, wewe una shida gani umetumwa? Wewe mchawi au?
Kwa vile nimekupotezea muda wako. Si vibaya, kanywa hata maji.
Sikifaru huyu. Hapo wenyewe utawala. Hizo hapo hizo. Hapo kwa heshima, hapo respect. Ubabe. Ila dakika mwisho sitaki kusikia dharau mtaani huko, maneno kibao sijui nimemuungia sijui nimefanyaje. Takukata masikio.
Wewe mwenyewe unanionaje? Sina nguvu.
Tasomana.
Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani. Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani. Mtaani kwetu kuna mtaa wa jirani, ukiwa mgeni we muulize Shabani, ila kwa makini unaweza pigwa kabari. Kuna playboy anaweza kakwa chachali. Vituko tu. 92 Vituko tu. Na yule mama Vituko tu. Mashoga wawili Vituko tu. Na playboy.
Hehe, hapo ngoja kwanza.
Nini tena?
Shoga yangu. Nimepata bonge la bwana. Navyosema bwana namaanisha kuna mabwana zenu nyie. Alafu pili kuna mabwana zao. Kuna bwana wangu mimi. Ninavyokuambia na kila kitu. Cha kwanza ana iPhone. Wewe kushika iPhone wewe? Tangu uzaliwe ushakushika iPhone? Alafu inakuja cha pili. Ana bonge la jumba. Yaani sio kinyumba, ni bonge la jumba ninavyokuambia namaanisha. Alafu kuhusu hizi shida ndogo ndogo mtatumia nyie tu kuhusu visasado ambavyo havina hata mfuniko hivi. Tutawaachia nyie. Mimi sasa hivi naenda kuwa brand. Kama bwana wangu mimi brand, basi na mimi naendelea kuwa brand. Kuhusu shida ndogo ndogo nawaachia nyie.
Chunga hiki kisoswadu hiki ambacho unakiona sasa hivi hakifai, kisije kikakusaidia baadaye. Na kuhusu huyo bwana wako mwenye iPhone, sijui mwenye mali, hizo mali umeziona?
He, wewe usinichwele wewe vipi?
Leo hii unaona mimi hapa barabarani na kuchwela, lakini kuna siku utanikumbuka. Afu chunga usije ukawa kama mtoto mdogo wa darasa la 5 ambaye unadanganywa kuhusu mali na wewe unajaa. Shika kisoswadu chako.
Usiniambie kama hivyo bwana, wivu tu.
Tuende kwenye kikoba huko ukapate 92 kafumwa na yule na yule bibie wamemwona kule. Mtazame mama kama lisukule, mashoga wawili.
Oya wewe Bauli.
Oya vipi?
Kuu vipi wewe?
Eh.
Ando.
Gani mbona kama nyungu ile?
Jamani, mimi kipofu tu,
Pigane wewe.
Tulieni wenyewe
sina chochote.
Hizi ngapi kwanza hapo wenyewe?
asumbua nini?
Sasa mimi nitaonaje?
Utaonaje uelewe?
Asumbui, tulia.
Jamani, sameni.
Ndo kaka au vipi?
Tulia kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja.
Tulia kwanza. Hebu mpige tena.
Jamani, niacheni
Tulia.
Tulia mtamatumana kuelewa namna gani usiaponga au vipi?
jamani. Msameheni. Sina kitu.
Tulia, acha kelele.
Ponga au vipi?
Sana nayo, hamna. Sana nayo.
Mbona tupo wachache? Alafu mahudhurio yenu sasa hivi hayaniridhishi kabisa. Anyway, tunakaribia kumaliza kufunga kikoba chetu, ila kuna watu bado wanadaiwa. Tukianza na wewe Bina, tunakudai laki. Deni letu utalipa lini? Kila siku unatuzungusha zungusha tu, wewe ndio unatuchelewesha kufunga hiki kikoba.
Ni kweli mwalimu, najua kweli nadaiwa. Lakini kutokana na matatizo niliyoyapitia, nilikuwa naomba mnivumilie japo mwezi mmoja, nitaleta hiyo pesa.
We bibi Tafa, mwezi nilikopa tu 30,000 hapa, ulienda kwa kijumbe ukanitamkia maneno machafu, nilipe hilo deni, nimelipa. Leo hii 100,000? Hapana, kwa mimi sikubali, sijajua wenzangu.
Ndugu yangu, kwa upande wangu mimi sikusikizi kwa chochote. Dhiki zimekujaa, aliyekutuma ukope ni mimi ni nani? Yaani wewe shida zako zirudishe vitu vyetu nyuma. Naomba hiyo laki uitoe hapo tupate kuvunja hiki kikundi, kila mmoja akafe na shida zake. Siwezi kukuelewa kwa chochote. Toa hela ya watu hapo. Kwa mdomo wewe haujambo. Koba lilivyokuwa kubwa umebeba nini? Unalea wewe, kuna masepe humo. Toa hela yetu, tunataka hela yetu.
Tena wewe mama wewe. Kama vipi leta hiyo simu sisi tukauze tupate hela yetu. Au kama vipi tunaenda huko nyumbani kwako tunaenda kuchukua kitu chenye thamani ya laki, tunaenda kuuza sisi tupate hela yetu tugawane. Usitucheleweshe mambo yetu.
Oya nyie, mimi sikubali hizi zeshi.
Basi basi basi. Jamani, huyu ni binadamu naye ana matatizo yake, umeona? Bina, mimi nakupa wiki moja. Uhakikishe hiyo hela umeileta hapa. Umeelewa? La sivyo tutaonana wabaya.
Wiki moja? Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Akishindwa kuleta hiyo hela utalipa wewe. Maana sisi tushachoka bana.
Hakuna hiyo ya wiki. Sisi unajua tulikuwa tunapambana vipi?
Mimi nitakayemkaba ni wewe.
Wewe msiteni kabisa, msituchezee. Kama mnachezeana mtajijua wenyewe. Hamna tiba kama hiyo.
Wewe tuchezee na wewe tupe hela.
Rudisha hela za watu, mikopo itakuua bibi wewe.
Bina, wenzio wote wa kuamini. Nakupa wiki moja kama nilivyokuambia. Kwenye hiyo wiki moja utajijua mwenyewe unafanyaje madi hela yetu ipate. Hatuwezi tukachelewesha kuvunja kikoba chetu kwa ajili yako. Kama utaiba, utakaba, utaua, ni wewe. Umenielewa? Umenielewa?
Nikuelewa.
Haya, nyanyuka, sepa. Tushafunga kikao.
Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani. Uswahilini kuna mengi jamani, Uswahilini kuna vingi mtaani.
Vitu vyangu.
Halikuwa lengo langu mimi kuwa hivi, kwa ajili ya upofu wangu natengwa na jamii.
Msaada. Dada. Dada.
Ninusulu Mungu wangu na dunia hii, msamehe dada yangu japo hajuti, na najua zamu yangu inakuja, nitasubiria, natambua japo undugu lama, nitavumilia, Mola angejua.
Uchizi au? Huyu si mdogo wake na yule Mila. Tunacheza naye kikoba.
Saidieni.
Wewe tumsaidie.
Ah, kumi simsaidii.
Aidini tumsaidie lakini
Hivyo dadake umjue alivyo na mdomo yule.
dada yake ana mdomo lakini tumsaidie.
Ah, kumi simsaidii bwana.
Ailini, hii ni dunia, leo kwake kesho kwako. Hata kama dadake ana mdomo, njoo tumsaidie, sio yeye ana mdomo. Wewe kashawahi kukukosea nini lakini?
Ah.
Ah, Ailini usifanye hivyo. Chukua bwana fimbo, acha roho mbaya bwana.
Aidi nimekwambia chukua fimbo tumsaidie huko, acha roho mbaya. Mshike hapo.
Nyanyuka na wewe bwana. Kipofu na zurura zurura huku unatafuta nini?
Hebu bwana acha kumsimanga mwenzako.
Na najua zamu yangu inakuja, nitasubiria, natambua japo undugu lawama, nitavumilia. Mola angejua baba na mama singewachukua, lawama hawatapewa wazazi, maana
Hansi. Hansi. We mwewe, umetoka? Hivi una akili gani wewe? Eh?
Tunamkuta.
Asanteni. Naomba muondoke. Nendeni.
Dada,
Hem, tulia. Aya, umetoka wapi?
nilitoka mara moja ila nikakutana na watu wakanipiga.
Hivi nakwambia nini kuhusu kutoka? Unataka watu wanione mtaani nafuga ndondocha, si ndio? Sitaki ujinga wako jirudie. Unanisikia wewe? Aya ndani. Mjinga nini? Changamka.
Sawa.
Mateso nayopitia kwa kuyalipa ni Mungu tu. Mateso nayopitia kwa kuyalipa ni Mungu tu. Mateso nayopitia kwa kuyalipa ni Mungu tu. Halikuwa lengo langu mimi kuwa hivi, kwa ajili ya upofu wangu natengwa na jamii. Ninusuru Mungu wangu na dunia hii, msamehe dada yangu japo hajuti, na najua zamu yangu inakuja, nitasubiria, natambua japo undugu lawama, nitavumilia. Mola angejua baba na mama singewachukua, lawama hawatapewa wazazi, maana wametangulia.